Naam, warigani na ujambo popote ulipo pale Tanzania, mtazamaji wa Supa TV, tumekusogezea karibu Yanga yako, na hapa nipo na ndugu yangu Akili 5000, tunaenda kuizungumza tathmini. Kumekuwa kuna misemo mipya, thank you imekuwa ikiendelea kila baada ya kukicha, watu mioni mwao wamekuwa na hofu. Kipi ambacho Akili ataenda kukizungumza kuna hiyo hofu ambayo uko nayo na hii Yanga ambayo imefanya vizuri kwenye msimu huu, lakini pia msimu ujao natamani kufanya vizuri zaidi. Utaenda kumsikia Akili ambaye anakufanya wewe shabiki sasa wa Young Africans. Sisi kwa sababu tumekusogezea Yanga yako, anakusogezea karibu kabisa moyo wako, ukae kwa kutulia. Wananchi wana jambo kubwa ambalo wanaenda kushangaza ufalme wa mpira duniani, si Tanzania tu bali duniani. Bwana Akili, habari za muda huu?
Salama, safi kabisa.
Kwema. Thank you, unaziona? Imekuwa kama sikukuu.
Thank you bwana. Thank you bwana, nimeziona na thank you imekuja kwa nia ya kurekebisha, nia ya kujenga, na thank you zinaendelea, hazijafikia mwisho, zinaendelea. Na baada ya thank you kutakuwa na welcome.
Ndio.
Kwa hizi mbili, kuna moja inaumiza, nyingine itafurahisha zaidi.
Furahisha zaidi.
Kwa hiyo tumeona Azam wamefanya thank you, tumeona Simba wamefanya thank you, tumeona Yanga, na sisi pia tunafanya thank you. Ni jambo zuri ambalo ni marekebisho, maana hata nyumba inapokuwa na sehemu unaona kama kuna msumari umelegea kidogo, ni lazima ufanyie thank you. Yeah.
Bwana Akili, eneo la thank you tukija kukamata kwenye uongozi wa Young Africans kuhusiana na Nasreddine Nabi kocha, kwanza vipi kwanza moyoni mwako tunafahamu kwamba basi mtu anaweza akaja mwingine akaja akafanya kile kitu kikubwa ambacho tunakiona zaidi, lakini mioyo ya mashabiki wa Young Africans, Akili, naomba uitoe hofu, imekuwa na jambo kubwa sana kichwani kuondoka kwa Nasreddine Nabi. Wapo mashabiki wa Young Africans ambao baadhi ukitazama kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza kila neno ambalo wao wanalizungumza. Hii pengine unawaambia nini mashabiki wa Young Africans, wawe na kitu gani cha kusubiri sasa kuona Yanga hii ambayo imekuwa na mwendelezo mkubwa msimu huu, msimu unaokuja basi licha ya kuondoka Nabi kuna mwingine mkubwa zaidi anakuja?
Kwanza katika hili bwana, kila mtu ana upeo wake, kila mmoja ana namna ambavyo alikuwa akimkubali Profesa Nabi. Nabi alikuwa ni kipenzi cha watu. Nabi alikuwa ni mchangamfu, mcheshi, lakini kwa namna moja ama nyingine Nabi ameondoka vizuri, na katika kuondoka vizuri it means ni kwamba Nabi ameona kwamba ndani ya misimu ambayo amekaa Yanga amefeli kwenye Champions League mara hizi mara mbili. Huku kwenye Federation ndo kidogo tumeweza kufika mpaka fainali ambapo tumecheza nini? Tumecheza fainali ambayo tumekosa. Hatukukosa kwa kwamba labda tulikuwa na wachezaji wabaya. Tunao wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafanya vizuri hata huku kwenye Champions League. Kwa Prof Nabi alipojiona kwamba yeye mwenyewe ameshindwa kuifikisha Yanga kwenye nchi ya Eden, ameona ni vema aombe ili akatafute changamoto nyingine. Na viongozi wametumia akili kubwa sana ambayo tunatakiwa tuisifu ya kuweza kukubali maombi yake ya yeye kuondoka, kwa sababu wametumia akili kwamba ni vema wamruhusu aondoke, waweze kutafuta kocha ambaye atakwenda kutuandikia historia nyingine katika Champions League. So kwangu mimi naweza nikawapa big up viongozi, lakini pia naweza nikampa big up kocha Nabi kwa kuamua vema, kwa sababu maamuzi yake yanakwenda kuleta ahueni fulani kwenye Champions League kwetu sisi. Nakupa mfano kidogo. Simba ameshafika kwenye group stage kwenye Champions League na amedhihirisha mambo fulani kwenye Champions League. Amejenga hofu katika vilabu vinavyokuja kupambana naye hapa kwenye Champions League. Kwa maana hiyo ni kwamba hicho kitu na sisi tunataka tufike na tuvuke.
Maana sisi tunapokuwa tumefika hatua fulani kwenye haya mashindano tunakuwa ni wabaya zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Kwa maana hiyo, kocha anayekuja naamini atapewa malengo ya Champions League, sio huku kwenye Federation. Kwa hiyo malengo ya Champions League yanatakiwa yatimie, baada ya kutimia mambo mengine yaendelee, ambapo Prof Nabi amefeli kwa namna moja ama nyingine. No, kwanza amefeli sio kwa namna moja ama nyingine.
Amefeli.
Yes.
Ndio.
Kwa na viongozi wameangalia no, huku ni sawa, lakini hata huku pia sometime ni kwa ajili ya viwango vya wachezaji ambao tulionao, na ndio maana pengine tunaweza kuwa tumefika mbali. Okay, amefaulu kwenye ligi ya ndani, Premier League, ambapo katika kufaulu imeweza kuwashawishi wanayanga wengi, imeweza kuwapa motisha wanayanga wengi na kudhani kwamba hatuwezi kutafuta kocha mwingine.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba viongozi wamefanya maamuzi sahihi, ambapo leo sasa hivi hatuwezi kuona faida yake. Tusubiri msimu uanze, tusubiri mashindano ya CAF yaanze, ndo tutakuja kuwaelewa maana yao.
Kipi ambacho umekimaanisha?
Maana yake ni nini? Tusubiri tufike.
Nadhani umeelewa mtazamaji wa Super TV, na tumekusogezea karibu Yanga yako. Akili amesema wewe shabiki, tulia hivyo hivyo, hauna haja ya kuanza kutoa lawama nyingi, hauna haja ya kuanza kuweka vikao vingi. Subiria, viongozi wa Young Africans wana akili kubwa ambayo pengine we mwenyewe utaenda kushangaa. Kuna maboresho ya wachezaji, miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa, nadhani unawafahamu pia wanaondoka. Ni kipi hasa ambacho pengine unaomba kama shabiki ama unaona kiboreshwe zaidi, kwa sababu msimu unaokuja Akili utakuwa ni msimu mgumu, na ni msimu mgumu kwa Young Africans tayari, kwa sababu umeshajiwekea pressure. Nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Hauwezi kuniambia msimu unaokuja unatamani ufike tena makundi uishie na malengo ni kuchukua zaidi kaka. Kwa hiyo zipi sajili zinaimbwa nyingi sana, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa ni wakubwa zaidi. Wewe kipi hasa ambacho unakiona msimu huu timu imepumzika, viongozi ni kipi hasa wakifanye zaidi kuhakikisha kwamba msimu unaokuja unaenda sasa kuchukua klabu bingwa, aidha kama sio klabu bingwa basi shirikisho kwa mara ya pili, kwa sababu msimu umefika nusu kaka.
Naamini sana jicho la scouting la Yanga ambalo liko chini ya president mwenyewe anayetoa pesa. Sawa. Frontliner ya Engineer Hersi ni front mbaya sana ambayo inatakiwa iogopwe na mtu yeyote kwa Tanzania hii.
Ndio.
Front yake imeitengeneza Yanga hii ambayo naiona sasa. Front yake imetufikisha finali ambayo kila mmoja aliishuhudia. Sina pressure, sina wasiwasi, na ninaamini marekebisho yanayokwenda kufanyika ni marekebisho ambayo yataleta faida kubwa sana katika klabu yetu. Kufumuliwa kwa wachezaji, timu yetu haihitaji kufumuliwa sana, inahitaji kidogo tu. Tumeona kuna vilabu vingi sana vimejipanga, yaani kuna viongozi wa klabu nyingi sana ambao wako msururu wanawania sahihi ya nani? Ya Mayele.
Ndio.
Wakati Mayele alikuja hapa hakuna aliyetegemea kama Mayele anaweza kuwa mfalme wa soka Tanzania.
Mfalme wa soka.
Kuna akili ya mtu ilitumika, kuna jicho la mtu lilitumika, na hata wakati alikuja hakuimbwa, hatukutegemea. Kwa wanayanga, tulieni. Viongozi wanajua nini wanachokifanya. Mimi binafsi najivunia sana huyu kijana mdogo ambaye kwanza ana akili kubwa sana, ana akili kubwa sana ya kuweza kuangalia miaka mbele ijayo.
Ndio.
Yaani ana maono, ana karama, alafu anaipenda sana hii klabu, naipenda sana hii timu ya Yanga, Engineer Hersi. Pili, mtu ambaye naweza nikampigia saluti ni Gharibu, aliyempa kijiti kwamba bwana, shika hapa, mimi nakaa nyuma, wewe hakikisha hii timu inafika mahala, hakikisha hii klabu inakuwa na sifa fulani katika Afrika. Hawa watu wawili, ndugu yangu, inabidi wapewe heshima kubwa sana katika soka letu.
Au msemo wa Kiswahili kwamba wapewe maua yao.
Hawa watu mimi naweza nikasema ndiye Engineer Hersi ndo Mayele, Engineer Hersi ndo Bangala, Engineer Hersi ndo yani sijui nisemeje, sijui umenielewa vizuri.
Aziz Ki ni wengi. Ndio.
Hapa tulikuja kuona kwenye kipindi fulani wakati wameenda wapi Afrika ya Kusini, eh? Wakati wameenda Afrika ya Kusini alikwenda kuhojiwa.
Ndio.
Alisema nina mchezaji ambaye ni hatari sana yani ni hatari ya kuogopwa. Naamini huyo huyo ndo anakuja kuwa kumreplace nani? Mayele. Why nasema Mayele? Mayele ni biashara tayari. Biashara nje nje, pesa nje nje. Mayele ni pesa tayari. Kwa hii biashara asiizuie mtu yeyote. Mayele auzwe ikiwezekana hata sasa hivi. Mayele aondoke haraka sana, timu ipate faida, klabu iingize pesa. Kuna mabilioni yapo. Sasa ukimbana Mayele mbele anakwenda kuwa mwiba kwetu, atatuumiza. Ataondoka Mayele bila kutaka. Ataondoka Mayele bila kuingiza chochote. Ataondoka Mayele free. Sasa kwenda free na kuingiza zaidi ya bilioni 1 bora nini?
Bora kuingiza pesa.
Ehe. Na hiyo pesa itatumika kutuletea Mayele wengine wasiopungua wawili.
Hiyo hiyo B.
Hiyo hiyo B itatumika kutuletea Mayele wengine wasiopungua hawa.
Wawili.
Kwa mimi nabariki hili jambo. Hili swala nalibariki. Kama kweli ipo timu, na ninawaomba viongozi wangu, kama kweli kuna timu ambayo iko tayari kuleta fedha mezani, wamwachie aondoke. Tena mapema sana aondoke.